Luteba safi. Nafikiri wote mmesikia kwamba hali ya hewa ya dunia inabadilika, si ndio eh? Mbali na kusikia, mmejionea wenyewe. Tulikuwa tunaambiwa miaka ya nyuma huku kukutana, yani kuona mbu ilikuwa ni kama historia kwamba mbu hawakuwepo, lakini sasa hivi mbu hapo wengi, tunatumia hadi neti. Luteba safi, si ndivyo eh? Lakini tunaona hali ya hewa pia inabadilika, ile misimu ya mvua inabadilika. Unaweza kukuta kuna kipindi mvua inasumbua, kuna kipindi inaweza inakaja nyingi kwa muda mfupi, inakuwa haina utaratibu. Yote haya ni mabadiliko ya tabia nchi. Sasa haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na shughuli zetu za kibinadamu. Tumekata sana misitu, tumekata miti, tumeua misitu ya asili. Misitu ipo lakini imebaki ni vipara tu ndani, haina miti ya kutosha, hali ambayo inapelekea kufanya mabadiliko ya tabia nchi. Miti inahusika sana kwenye kurekebisha hali ya hewa ya mahali, ikiwepo hapa Luteba, ikiwepo Busokelo, Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Lakini tumekata sana miti, kwa hiyo hewa chafu ya kaboni ambayo inazalishwa maeneo mbalimbali haina pa kwenda. Hii miti ndio inayokula hiyo hewa chafu ya kaboni. Sasa tumeipunguza, hewa imezidi, hali ya hewa inabadilika, kunakuwa na ongezeko la joto, mvua zinakuwa sio za kuaminika. Kwa hiyo wana Luteba tunawahamasisha mfanye nini? Mpande miti na muache mazoea ya kukata miti ovyo. Kuna shughuli mle mnaweza mkazifanya ambazo ni rafiki kwenye mazingira. Kuna swala la ufugaji nyuki. Acheni misitu endelee kuwepo, fugeni nyuki huko. Nyuki ni mali. Lita moja ya asali inauzwa shilingi 10,000. Umepeleka mzinga wako pale, umevuna kwa mwaka lita 30 kwenye mzinga mmoja. Una shilingi ngapi hapo? Una 300,000. Umeweka mizinga 10, una milioni ngapi? Una milioni 3. Kwa hiyo nyuki ni mali, nyuki ni uchumi. Mnufaike na hii misitu kwa kufanya shughuli ambazo ni rafiki wa mazingira. Misitu endelee kuwepo ili tusipate majanga ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ile misitu endelee kuwepo tunufaike nayo kiuchumi kupitia ufugaji nyuki. Luteba oye!
Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii huwa tunatoa mikopo, lakini mikopo hii ni mikopo ambayo haina riba. Lengo la kutoa mikopo hii ni kukuza uchumi wa familia. Katika kukuza uchumi wa familia, tunataka yale mambo matatu mahitaji ya msingi mtu aweze kuyafikia, kwa maana kwamba chakula sawa, lakini malazi sawa na mavazi. Sasa tukija kwenye chakula sawa, pamoja na kwamba huyu mtu amepata mkopo, na mara nyingi hii mikopo yetu watu huwa wanasema ni kilimo na ufugaji. Sasa tumeshaelekezwa jinsi ya kufuga, tumeshaelekezwa jinsi ya kulima. Hiki chakula au hii mifugo tunayofuga, mbali na kwamba itusaidie kupata kipato, lakini pia itusaidie kuweka lishe sawasawa za watoto wetu, si ndio? Mtoto anaamka asubuhi unamkorogea uji wa mahindi, lakini una mayai, unasema haya mayai nitaenda kuuza, bakisha hata mawili, sawa, mchanganyie kwenye ule uji ili apate virutubisho. Tumesema tupande miti ya matunda, sio matunda yote tuwe tunapeleka Mbeya, sawa? Matunda mengine tunabakisha tunakula ili sisi wenyewe tuweze kupata vile virutubishi, kwa sababu mtoto anapokosa virutubishi tayari kuanzia kwenye ubongo unaanza kutengeneza maafa. Mtoto anakuwa hana uwezo wa kufikiri. Hivi tunaweza tukampataje afisa maendeleo ya jamii wa kesho? Tutampataje injinia wa kesho, daktari, mkurugenzi wa kesho tutampataje? Anatakiwa aandaliwe tangu utotoni. Kwa vile tunavyovizalisha kutokana na ile mikopo tunayoitoa, naomba pia baadhi irudi. Na mikopo hii huwa tunatoa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wataniuliza kwa nini sio akina baba? Baba tunaamini ndio muhimili sawa wa familia, lakini pia kitakwimu asilimia 56 sawa ya Watanzania wote ni vijana. Sasa kundi hili lilisahaulika, wakaona walikumbuke, lakini pia wakina mama ndio wanaofanya shughuli kuu za uchumi au za uzalishaji mali nyumbani. Baba wewe utaleta tu ng'ombe utaweka hapo, hujui huyo ng'ombe amefunguliwa saa ngapi au huyo kuku ametoka saa ngapi.
Wamerudi wote jioni, kama wako 10, mama ndo atakuwa na uhakika kwamba ni wamerudi wote au kuna mmoja hayupo. Kitu kingine, ili mikopo hii pia iweze kupatikana ni lazima vikundi hivi viwe vimesajiliwa, na kwenye usajili kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa ni katiba, lakini kuna fomu mbalimbali ambazo huwa zinapitishwa na serikali ya kijiji, watendaji wa serikali za vijiji, lakini pia na mtendaji wa kata wanafahamu. Kwa hiyo mimi nimeongelea kwa kifupi, ila kama pia mtu anahitaji unaweza ukawaona watendaji wa vijiji vyote wanafahamu ni nini kinatakiwa kufanyika, lakini pia na mtendaji wa kata anafahamu nini kinatakiwa kufanyika ili kuweza kupata mikopo ile. Lakini pia vijana tunatakiwa tuchangamkie hizo fursa, sawa? Unapokuwa umeokoa au umeongeza uchumi wa familia, tunaamini kwenye vikundi kule mnapokutana na elimu pia mnapeana, isiwe tu elimu kwamba twende tukakope, na hizo elimu zingine kwamba bwana wewe fuga kisasa, wewe fanya hivi, wewe bwana familia haili chakula vizuri, hebu changanya na chakula hiki. Tuwe tunapeana pia na hizo elimu, lakini tumeshindwa. Wako wataalamu, tuwatumie wale wataalamu wetu, tusifanye tu vitu bila kuzingatia utaalamu.
Katika kuishi kwetu tunaishi kwenye ardhi. Majanga yote haya yanayofanyika hapa au ambayo tunayasababisha sisi binadamu au ambayo yanasababishwa na majanga ya asili kwa sababu mbalimbali. Mfano mwepesi katika kulima kwetu, binadamu amekuwa ni sehemu ya chachu ya kuchoma misitu na nyasi. Unapokuwa unachoma, maana yake unaharibu. Moja, unaharibu ardhi, lakini uishi kuharibu ardhi tu, unaharibu mpaka viumbe hai vilivyopo. Unapochoma ardhi, huko chini kuna wadudu ambao Mwenyezi Mungu aliwaweka kule kwa ajili ya kurutubisha na kufanya mmeng'enyo ili mmea wako uweze kustawi. Sasa athari za kuchoma, hauishi kuchoma tu shamba lako, maana yake unaishia kuchoma shamba lako, huo moto, na mara nyingi waga tuudhibiti, mtu anawasha anaondoka. Kwa hiyo unajikuta umechoma shamba A, inapotoka kwako imeleta maafa tayari. Kwanza umetoa ile lea yote ya ardhi na umetoa mimea yote, linaenda kwenye shamba la mtu mwingine, bado linaendelea kuleta majanga. Kwa hiyo ndugu zangu, uchomaji wa misitu katika uendeshaji wetu wa kilimo hairuhusiwi kitaalamu, kwa sababu ni madhara makubwa sana unayokuwa unayafanya kuanzia kwenye ardhi yenyewe na baadaye na mazao yake. Ukichoma sana, maana yake unaua hata rutuba. Kwa mwisho wa siku unajikuta unatumia nguvu nyingi sana ili kuweza kustawisha mazao yako.